Tell a friend to tell a friend to tell a friend. The People's Kamkunji is now in full effect.
Oh.
Karibuni tena katika OneMic Show. Mmemwona mwenyewe Diamond Platnumz yuko ndani ya studio, ni Diamond Platnumz mwenyewe, na kwa wale ambao wanasema mwenzake pale ni John Legend ambaye alikuwa kwa kamera hapo awali, huo si John Legend, huo ni DJ wa Diamond.
Ooh, and his fan is here.
Na atakuja atajieleza baadaye.
Ooh-wee.
But we're gonna get started right away because we are a bit late. Na tutaanza kumkaribisha Diamond. Diamond, karibu sana Kilimanjaro Studio.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana.
Karibu. Juzi mlipata ajali kidogo mlipokuwa California.
Kweli kweli, hai, tuko salama kabisa.
Kila mtu yuko salama? Kwa sababu watu walikuwa wameingiwa na wasiwasi kidogo.
Mwenyezi Mungu katuokoa.
Alhamdulillah. Haya, sasa tunataka kuanza with A Boy from Tandale Tour.
Sure.
A Boy from Tandale Tour. Kwanza, A Boy from Tandale ni album, na tulikuwa tukizungumza kabla mje hapa kwa show.
Yeah. Kweli kweli.
And it's very surprising kwa ndo album yako ya kwanza, japo tumemjua Diamond kwa muda mrefu, muda mrefu sana, like maybe sijui 9 10 years, lakini ndo album yako ya kwanza.
Well, cute.
Sasa ya Boy from Tandale Tour, unajua kuna mashabiki wengi hapa wa kutoka Ghana, wa kutoka Kenya, wa kutoka Uganda, sehemu mbalimbali. Tandale ni sehemu ama ni wapi kule?
Alright. Kwanza kabisa it's not my first album. Ni album yangu ya niseme ya tatu, lakini za kwanza sikuwezi kuzingatia sana, ilikuwa kipindi kile na focus sana katika market ya nyumbani tu Tanzania.
Okay.
So kwa labda kusema baada ya kupata fan base kubwa, hii ndio album yangu ya kwanza, naweza kusema hivyo, na ndio maana nimeweka serious pia. Tandale ndipo nilipozaliwa na nimekulia huko, na mimi ndo kumenifunza, kumenijenga mpaka nimefikia hapa leo. Ndio maana album yangu nikaita A Boy from Tandale.
Okay.
Naam.
Na sasa Boy from Tandale Tour mlianzia California, mmefanya show ngapi kufikia sasa? Jana tumeona video, jana juzi tumeona video ulipokuwa Columbus, watu kibao pale.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Tumefanya sehemu nne tofauti. Tumefanya Oakland, tumefanya LA, tumefanya Kansas City, tumefanya pia Columbus pale. Lakini pia na kesho tutakuwepo tuko hapa DC pale Power Night Club.
Power Night Club DC. Yeah, and for those who are listening, the show tomorrow will be at Power Night Club, Washington, DC. Address is 2335 Bladensburg Road, Northeast Washington, DC, July 3rd tomorrow. That's the eve of Independence Day. Usingoje kusimuliwa. Mambo huu ndo mwanzo tu, mambo bado. So, talking A Boy from Tandale Tour, we're gonna start na American market yenyewe na mziki wa Kiafrika.
Kweli. Kweli.
Kumekuwa na growth ya beat inaitwa Afrobeat katika market ya United States.
Kweli. Kweli. Kweli.
Na mziki wa East Africa, Diamond of course na wasanii wengine wengine hapa na pale wamekuwa wakijaribu kuinua sana, na sasa ni mziki ambao unatambulika.
Kweli. Kweli.
Ni jambo lipi labda au ni kitu gani ambacho wasanii wengine labda wanafaa kuzingatia kuweza kuikuza East African music hapa Marekani? Kwa sababu ukiangalia a lot of West African artists wanakuja, unapata watu wengi sana wanafurika katika concerts za watu kutoka nchi tofauti.
Kweli.
So ni mambo gani labda ambayo mnafanya kama Wasafi kuwezesha ile sound ya East Africa ifike pale juu?
Mm.
Kwanza kabisa wanatakiwa wafahamu kwamba Afrobeat inabeba mziki mzima wa Afrika. Afrobeat ukiwa unafanya Bongo Flava, ukiwa unafanya Africa ni African beats. Ndio maana Afrobeat. So hata ukifanya taarabu that's Afrobeat as well. Yaani ni Afrobeat pia. Ila wewe mwenyewe ajue lazima una link vipi, kwa sababu ndio trend ambayo ishaingia duniani. Lazima uwe mjanja kuona Bongo Flava unaingiza vipi katika Afrobeat au mziki wa East Africa. Lakini ukisema mtaka kutengeneza matabaka kwamba mimi ni naimba bana mchiriku, utachelewa sana kuingia kwenye soko la kidunia. Lazima ni mguu, lazima tutokee mguu huo huo. Na unajua kuna vitu lazima tuvikubali katika maisha ya kimuziki. Sisi wana East Africa kwanza kabisa tunathaminiana mtu akiimba Kiswahili. Ukiimba Kizungu mtu anaona kama basi wewe na wewe, yani unaona hata kujifanya. Kwa lazima uwe mjanja unapotumia Kiingereza. Na kiukweli kabisa kutumia Kiswahili peke yake kuwin market ya kidunia ni ngumu sana.
Kwa vigumu.
So lazima uchanganye Kizungu kidogo na Kiswahili kidogo. Na pia kushirikiana na watu tofauti tofauti kutoka katika market mbalimbali za nchi tofauti tofauti.
Okay.
Kutengeneza chorus funny hivi za uongo na kweli pia, kwa sababu
Sasa uongo na kweli.
mziki wa East Africa tunataka maneno, tunataka mtu aongee vitu sense, tunataka nyimbo za huzuni, mtu ameachwa, anajua zile nyimbo za kuumizana.
Tatizo kwetu Mbagala.
Lakini sasa zile nyimbo zinataka maneno ili wewe ili uipende ile nyimbo inataka maneno ya huzuni kweli ya kukugusa, busara na upole, sio na kima funzo kutoka kwa mamangu.
Okay.
Ikiwa haya maneno alafu niimbe Kiswahili, sasa mtu wa nje ya nyimbo yenyewe kwa slow na kwa nielewi, anaona kama huyu kwanza anaimba nyimbo slow, alafu maneno yake asiwe. Kwa anakosa ile point.
Kwa sababu ili mtu apende nyimbo slow ya kuachwa lazima ajue maneno. Kama ajue maneno kuona yani una faili. Unaona huyu naye anaimba slow, simuelewi anaimba nini Kiswahili, toka. Lazima tuwe wajanja katika kumix katika muziki fulani hivi pia ya mapenzi ya furaha, lakini pia melodies fulani ambazo mtu hata asiyejua Kiswahili anaweza akapenda. Hata ukisema tu African Beauty, kwa sababu mtu hata kama African Beauty maana kweli ujue jamani wewe mtu gani?
Anaweza kapenda.
Ukisema tu ona na na baby ona na na jamani ujue ona na na. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja.
Kwa hivyo ni kama unatengeza miziki ya soko tofauti, kwa sababu kuna mziki ambao unasikia kama ile ambayo uliimba na Khadija Kopa, hiyo unasikia
Yeah.
Yeah.
kabisa ni mziki wa East Africa hiyo hapo. Hiyo mpaka hata kina mama kina bibi zetu wanazipenda sana.
Kabisa.
Lakini sasa kuna nyimbo zingine kama hiyo Onana na African Beauty, unaona inaenda katika soko nyingine tofauti, wa Amerika wanaisikiza.
Kabisa. Kabisa lazima iwe hivyo. Na ukiangalia katika sikudanganya, mimi ni msanii ambaye nabahatika kufanya show katika nchi na miji tofauti tofauti.
Okay.
Kuna miji nikienda hawazijui nyimbo zangu zingine kabisa. Unajua tu hizi nyimbo za kina Marry You, Kidogo, sijui Fire, Zikinawaka, African Beauty. Yaani kuna nyimbo zingine nikaenda kamwambia naona au naye kashaanza kuimba nyimbo za viruga. Yaani mtu anaonekana hueleweki.
Okay. Haya.
Yeah, so si kila nimpende. Yaani lazima tuwe wajanja pia kuchanganya tukitaka tupate market kubwa.
All right. The number to call, 202-683-4570 *5 to speak. Diamond Platnumz in the studio, Kilimanjaro Studios.
Whoop, whoop.
He's in Washington, D.C. Will be performing tomorrow. That's the 3rd of July at Power Nightclub in D.C., 2335 Bladensburg Road, Northeast Washington, D.C. Now, later on in the show, we will be getting the promoter DMK. You can see him is in the studio. He'll be giving us a breakdown of all the other places that Diamond will be performing. We already got a caller here who was asking how to get tickets to the Boston show.
Yep.
A caller from a Ghanaian, who wanted those tickets right away. She's not even wasting time. She already wants to go to get Diamond's tickets right now in Boston. We thought that she was getting it in DC.
Right.
Now, I want to introduce, like the rest of the panel to those who've just tuned in. In studio, of course, I have Humphrey and I also have Elka, and I'm Ali Badawi. So I'm going to go to you, Elka. There's a few comments coming in on Facebook, some people, some questions, people asking Diamond, and there were some few questions that you wanted to ask Diamond. Ndio huyu hapa.
Yes, yes, yes. Yes, Diamond.
Yeah, he's right next to you.
But of course, people are here saying, welcome to America.
Thank you so much. Thank you so much.
Welcome to the DMV area. Of course, I've abandoned the Swahili that I practiced before.
Thank you so much. What's the meaning of DMV? Like I've been hearing about that so many times.
Yeah. DMV. Sasa DMV ni DC, Maryland, Virginia.
Maryland, Virginia.
Yani nimemfunza kitu Diamond.
Oh. Kweli.
I actually taught Diamond.
Kweli.
Yeah, DMV sasa ni DC, Maryland, Virginia.
Oh.
Ndo hii area hapa sasa, DC metropolitan area, ndo hiyo DMV sasa.
Ah.
Okay, back to you, Elka.
Okay, so I just have a question about the government and possibly stopping the creativity of artists. So I just want to get your view on that.
Yeah.
Do you feel like when the government says, this song is banned, that it makes other artists not want to be as creative?
Yeah. Well, it's such a tricky question, but I try to see how I can answer that question. Like, yeah.
And you can answer in Swahili.
No, I can do it in English so that people can understand it well.
Mm-hmm. Okay.
It's like sometimes you feel disappointed when the government like burn the song, but as you know, like we have our restrictions, our tribes, our taboo and all that. So you can't complain that much.
Oh,
Although what I can maybe advise or I can ask to the government is like, sometimes we do this so that we can get other big market, because in order for you to enter the other market, you need to know their culture. You need to know how do they do it.
right.
So like, well, we are trying, we are representing our culture, but sometimes in order for them to get you right, you need to mix them so that at least they can feel like you do what they like. If you're trying to present something which they don't know at all, like, and you don't even try to relate with them, they won't take it.
Exactly.
So we're trying, like sometimes it's not like we love to do that so much. As I say, like I love singing in Swahili, but sometimes I have to force myself to sing in English so that I can get more market.
Right. Right.
And sometimes the market forced me to do that, to do maybe sometimes crazy videos. Like you can't tell people to waka, waka, waka while they're in there. Like people that can't be in the swimming pool with suit, it doesn't make sense. So
But,
Zigo, Zigo, Zigo
you have to go with the thing,
right.
remix.
you know.
But
Eh?
That was a motto.
Diamond, you know how to do double meaning. Even if we talk about Salome, it wasn't until someone broke it down that it has,
Sure. They burned that song as well.
Oh, they did?
a double.
Yeah.
Oh, wow.
Yeah, but that, like, it's, that's like Waka and Hallelujah, it wasn't the first song for them to burn, but like maybe because I spoke once they burned the song, like that's where I started to talk.
Did they burn?
Like I never spoke anything early, But even Salome was banned as well. But then, like they have a point sometimes that you can't complain that much. They say like when it comes back here, this is not our tradition. This is not our culture. So they don't want to, I don't to interfere the culture.
Oh.
Although when you go back to our traditional drums and songs on all cultures music, like we do, yeah, you see, like when you go back to how our music used to be back in the days, I'm talking about the tribes music, the way how those people are, I mean, playing drums and all that.
And even the dressing. Yeah.
Like you can see them half naked. I don't want to lie to you.
Yeah.
I'm very good on playing them. I can play the culture song back home.
Okay.
I used to be that way. I used to be the boy who playing those drummers before become musician. So I know all the cultures, but then they have tried to modernize it. Like, I don't know, bro.
But
But unajua ulilazimika kuomba msamaha pale hadharani, wewe na Nandy mlienda katika press conference mkalazimika kutoa msamaha hadharani.
Yeah. Hata serikali inaposema kitu lazima ufanye, bro.
Ah, okay.
let me ask you, your collabo with Khadija Kopa, the remix, was that?
Kibisha nayo. Unajua? Yeah. Ilikuwa banned pia.
Oh, it was banned too?
Hey.
Hiyo pia, bro.
Ah, lakini ule si mchezo wa Tanzania ule pale.
That's what I'm asking.
Sasa ndio hivyo. Like unajua kama nasema nawe. Ile ndo culture yetu, ndio tunavyofanya.
Kabisa eh.
Hawezi kusema kata afu mtu anasimama, anasema katike.
Eh.
Lakini sasa unajua sometimes sio kama labda wanapenda kuban, lakini sasa wanajaribu kucontrol ili isiwe too much sana.
Yeah.
Lakini nasema nayo waliban, Salome ameban. Lakini viuno ndo asili yetu, sio tukatika, zile ngoma zetu zote bila katika.
Viuno vya Baikoko.
Hii viuno vya Baikoko lazima tukatike.
Basi hapo.
Sasa ukiangalia kuna Baikoko zile ngoma, sijui vigodoro, yani zikifanya kukatika ndio traditional zetu.
Duara kabisa.
Alafu traditional culture zinaenda zinabadilika miaka na miaka. Lazima tukubaliane hilo.
Okay. Kweli.
Kwa mfano kama sasa kuna muziki wa Singeli umeingia, muziki mkubwa una nguvu sana. Muziki una nguvu kana kama unaweza ukaimba Bongo Flava, akaja mtu wa Singeli ambaye mpya akafunika Bongo Flava wote. So ile pia ni tamaduni yetu pia. Sasa tutaikataa.
Okay.
So it's just government inafanya kazi nzuri, lakini pia iangalie namna ya kubalance ili watu wasione kama wanaonewa. Lakini so far so good.
Kweli kabisa.
Okay. And I have another question. And you also moved Wasafi Records headquarters to Kenya.
Yeah.
So do you think you have a lot more creative freedom there, or are you trying to alter the sound a little bit to...
No. No. That wasn't my point. My point is like I'm trying to have another like what should I say, like branch in Kenya.
Okay.
Because the main point of having WCB Wasafi is to see how you can help the kids from the street who are talented, but they cannot make it because for
Okay. Okay. Ah. Okay.
Okay.
some reason, maybe they don't have money, they don't have connections.
Okay.
So like, I can't say that I'm loaded. I can't say I have many connections, but like today I'm here. I'm lucky to be here. If I come here with a song with a person who couldn't come here, so at least I can help kids from that way. So I've got like 7 artists from Tanzania, but I'm not only Tanzania artists.
Mm-hmm.
I'm like everywhere as artists, like African artists.
You're a global artist now.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you're global.
So, you know, so like I'm trying to see as well how like Kenya support me so much, bro.
Yeah. Yeah.
If you go to YouTube, I was in YouTube like a week ago.
Uh-huh.
My rates are like the first, like the number one are Kenyans. Kenyans are the
And you know
Yeah, we saw that.
number one on my YouTube.
that's a question tulikuwa tutauliza kwa sababu tulikuwa na pale YouTube na inaonekana kwamba Wakenya wanaangalia video
Yeah. Yeah.
Yeah.
The most.
zako zaidi kuliko Watanzania.
Namba moja afu ndo wanafuata Tanzania.
100 million more views than Tanzania.
Yeah, absolutely.
Okay.
Yeah.
So
So Watanzania wamezembea kidogo pale ama
They don't have, maybe they don't have internet.
hapana.
au labda internet slow
No.
Awe,
kidogo ama
Bundles, no bundles, no
tuna internet ya kutosha.
vifurushi.
bundles.
Amna, tuna internet ya kutosha, lakini
Government.
no, it's not about the government. It's ukizungumza kiuhalali wa ukweli wa Mwenyezi Mungu, sijui kama watalichukua vipi.
Uh-huh.
Ila Wakenya walituzidi ujanja kabla yetu.
Tuambie.
Lazima tujue ile
Tunataka ukweli. Unajua hapa ni the people's Kamukunji.
Hapa ni People's Kamukunji. Tuko
Hapa tu
kabisa.
pale base.
Sasa unajua Wakenya wa mambo ya ki-entertainment, mambo ya ki-internet nini? Unajua Wakenya walituwaigi kuliko Tanzania.
Ala.
Ukiangalia kiukweli, Wakenya wako smart kweli, na ukiangalia hata kampuni nyingi za Kitanzania zimeajiri Wakenya unajua. Pale pale manyumbani kwetu sisi tunaona.
Okay.
Yeah.
Tunapenda mambo ya mitandao sana.
Yeah, kweli. Yani kuna vitu fulani wako advanced tayari.
Okay.
Kwa wana support sana. Nikaona okay, nafanya record label Tanzania na Mwenyezi Mungu anisaidia, nishashika karibuni vijana 7 wanafanya vizuri. Kwa nini pia nyumbani Kenya ni kama nyumbani kwangu pia.
Okay.
Natakiwa, it's my duty to make sure that I can hold mkono wa mtu mwenye talent pia nimsaidie sehemu yote.
Na tayari usha sign wa Kenya ndani ya Wasafi.
Siwezi kuizungumza hiyo bado.
Huwezi kuzungumza hiyo baadaye hiyo hapo.
Bado.
Haya, number to call 202-683-4570 *5 to speak. We're going to read a few comments and I see there's already calls coming in. Remember, there's some tickets being given away.
And if you're getting a free ticket, don't get a free ticket if you live in Boston or if you live, Diamond is going to cut.
Absolutely.
These are free tickets to tomorrow's show.
Unless otherwise you have an
Right here, Maryland,
These are people who live in DMV, DC, Maryland, and
air ticket.
Virginia.
Virginia.
And by the way, listen,
Or even Pennsylvania and Delaware, because they're coming all the way from Pennsylvania and Delaware for Diamond's show.
if you want to get your ticket right now, go to eventnation.co. The tickets are $30 general admission, 75 VIP cut line.
And
Let's do VIP, guys.
then we're going to give VIP,
Let's do VIP.
Okay.
VIP. Diamond says you do VIP.
Hey, VIP. Wait, he's giving away a VIP ticket?
It's only $75. VIP cut line is only $75. And the number to call is 202-683-4570, star 5 to speak.
What?
Should we ask the question now or we should wait?
Should we give Diamond the privilege of asking a question?
Absolutely.
Okay, but let's go to the Facebook comments first.
I don't know you guys.
And then, yeah, while he thinks of a question.
Yes, while he thinks of a question. Yes.
I have one, but go ahead.
Okay.
Yes, yes, yes. Everyone here is saying hello, hello, welcome.
Hi, everybody.
Someone says Diamond is hella funny. Oh my goodness. But it's a lot of ladies here. I hope these ladies are the same ones who are going to call in for tickets, because some of them live close, close by.
Please.
Someone says, Baba Tifa Nanilan, welcome to America.
Shukran sana.
Fire, fire, more fire. I'm trying to look for Junior Mwangombe's question.
No, somebody says over here, Simba.
How you doing?
Yeah, so while I'm looking for Junior's question, I think we'll go to the phone. We have two hands raised.
Yeah, that one, I think that one was Vincenta.
Yes.
But now we have Vincenta.
But we'll still go back to Vincenta because
Yeah.
She has a...
she has a question for the promoter.
Yeah.
Promoter, tunamwona pale kuna swali inakuja hapa karibuni.
Thank you for calling the OneMic Show 7930. Tell us your name and where you're calling from.
Ala, majina yangu ni Maina Wanjoki kutoka sehemu za New Jersey, lakini niko Maryland hapa, niko 195.
Karibu sana Maina Wanjoki.
Nashukuru. Asante. Mwanzo ningependa kuwasalimia nyinyi kaka zangu na dada yangu hapo kwa jumla, kisha ni msalimu Simba. Hujambo Simba? Halo, ananipata?
Nakupata vizuri kabisa.
Halo,
Hello.
Unapatikana Maina, ongea.
kama unanipata?
Maina, tuende kazi. Simba nakupata.
Sawa. Basi mimi swali yangu ni mwanzo nikupa mkono wa kongole sana Simba, manake watoto wangu hawajafika Kenya, lakini kila mara wananiambia tucheze mziki kwa Gwaru, kwa Gwaru. Nafikiri huo mziki ulitengeneza kwa njia mwafaka sana. Alafu nirudi nikuulize swali moja ambalo kidogo naona ni nzuri ningeuliza kwamba wewe matarajio yako siku moja utakuja kuingia siasa, manake naona wanamuziki wengi sana Tanzania, Kenya, Uganda wanaenda kuwa wanasiasa. Sijui kama wewe una mwelekeo huo, manake hata kwa huu wimbo wako Sikomi nilisikia kidogo ukitaja kutoka Chadema, kutoka CCM kwenda Chadema. Sijui kama bado una mwelekeo wa kisiasa ama mambo namna gani? Swali langu hili. Asanteni sana kwa kunipa nafasi.
All right, maswali mazuri ya kutoka Maina Wanjoki.
Hey.
Kwanza nashukuru sana, asante sana na asante pia kwa watoto wako kwa kusupport kazi zangu. Mimi kiukweli bana, mimi napenda kufanya biashara. Naiogopa sana siasa kwa sababu
You're a businessman kama Jay-Z.
mimi napenda nifanye biashara tu mzuri baadaye, lakini siasa naiogopa. Lakini naweza nikaingia kwenye siasa ikiwa kuna haja ambayo natakiwa nisaidie jamii yangu. Unajua kuna time mimi nikiwaza siasa siwazi kuwa rais, siwazi kuwa sio, mimi nawaza natamani ni waziri wa michezo, utamaduni, yani kwa sababu najua na vingi vya kuifanyia kwenye sanaa, kufanyia kwenye michezo, naamini naweza
Kwa hivyo tuseme ni kama tangazo kwa umbali kidogo, labda miaka ya karibuni.
yani baadaye sana, lakini na unajua ubaya wa waziri mpaka uteuliwe
Unaona mwenzako Professor J tayari yupo ndani ya bunge.
kweli. Kweli unajua waziri mpaka uteuliwe, lakini mimi si ubunge sasa nini, mimi kiukweli mimi si, lakini mimi kipatikana nafasi, yani labda itokee tu nimeteuliwa mbunge wa kuteuliwa, afu kiteuliwa pale nipeleke kwa waziri, lakini waziri wa michezo, tamaduni na hivyo. Nafikiri sehemu naiweza kuifanya vizuri sana miaka ya baadaye, lakini kwa sasa hivi kwanza si.
Na labda ushauri wako, kwa sababu tayari inaonekana ni kama una ideas ndani ya zile ministry, ushauri wako labda kwa mawaziri wa nchi za Afrika ambao wameshikilia ile mamlaka, ni kazi gani labda wangefaa kufanya au ni mambo gani wangefanya ili kuweza kuwasaidia Wasanii, wanamuziki na watu wengine ambao wanajaribu kujitafutia maslahi ya kimaisha na sanaa yao?
I think the best way to be a good leader or minister of sports, entertainment and culture is to be very close with the people who are related to whatever you are leading. Like you need to be very close with musicians, people who are from the sports and culture and all that, because I know sometimes they can take musicians like crazy people.
Kwa mara nyingi, eh.
Sometimes they take us that way. Oh my, but no matter how crazy we can be, that's the reason why people love us.
Okay.
Do you understand? That's the people why people following us. So we have our power influence in our own way. So you as a leader, you need to know how you can transform that one to put it in a very right way.
Okay.
But the more you get close to those people, the more how you can be able to lead perfectly.
Okay. So be close to them so that you know how to lead.
And yeah. And I'm so proud of Mwakyembe, Hon Mwakyembe from Tanzania, because like when the time I heard he was selected, I wasn't sure if he can be able to manage it. I was like, because he was totally different from the position that, I mean, the president selected him.
Okay.
Like nikasema huyu ataweza kwa sikujua, lakini the more days goes, the more naona ha anasijui anaanza na akili kiasi gani. So kwanza anajua kukaa close vizuri na wasanii, anasikiza kila mtu, anajua matatizo yako wapi na anajua na solve vipi.
Yeah. Okay.
Yeah, so
Okay, now, okay, again, you're tuned into the OneMic Show, 202-683-4570 *5 to speak. Diamond Platnumz hapa talking about possibly getting into politics in future. Labda awe waziri sijui, ama labda kidogo kidogo hapo makamu wa rais kidogo ndo huyo hapo
Ooh.
huko mimi siwezi.
ana.
Huko mimi siwezi.
All right. Oh, wow. The callers are coming in thick and fast.
Yes.
So I'm going to bring back Vincenta.
So, Vincenta? Yeah.
So
And then we'll go through the other callers too.
Now, Vincenta is from Ghana, and she had a question for the promoter.
Sure.
Promoter jitayarishe. Jitayarishe, there's a question coming in for you.
Vincenta,
All right. Now, play your question kwa speakers so that promoters hapo wasikie. Vincenta?
are you there?
Vincenta, are you there?
Hi. Yes. Yes, I'm here.
All right. Say hi to Diamond.
Hi. Hi, Diamond.
How you doing, baby?
I'm good. I'm your fan from Ghana. I love you so much.
I love you more, darling. Can't wait to see you tomorrow.
Next week.
She's in Boston.
I know I'll be seeing you in Boston because I live in Boston.
You're in Boston. All right, I'll see you there. I'll see you there.
So I'll be seeing you next week.
Okay.
Please make sure we meet.
Now, Vincenta, you had a question for the promoter.
Okay.
What was the question again?
Yeah, so I want to know where we can get the tickets. Is there a link that we can buy the tickets from, or what's the deal?
Okay, DMK. Twende kazi hapa sasa. Kuna watu wanauliza tickets. Watu kutoka Boston hawataki kungoja, wao wanataka tickets zao leo.
July 14th.
Hawataki kungoja mpaka siku ya show.
You can buy a ticket on ticketweb.com.
Ticketweb.com.
Yeah,
Okay.
Oh,
ticketweb.com and search Diamond Platnumz. You're going to see a couple shows over there. They pick the city where you are in. If you want Boston, just pick Boston.
okay.
Yeah, the tickets are available over there.
Okay.
And the show is going to be at a Wonderland Ballroom.
Wonderland Ballroom.
Yeah.
Okay.
All right, Vincenta.
Okay, Revere.
Okay. All right.
Okay.
Did you have any other thing that you wanted to tell Diamond?
Okay.
This is your opportunity. This is your day. This is your lucky day. Any other thing you wanted to tell Diamond?
Please talk to me, babe. Talk to me.
No, I just want to tell him he's doing an amazing job. I love his music, and he should keep on doing the good job that he's doing.
Thank you so much.
Okay.
Thank you.
All right. Na Diamond, labda una message ya kumpatia Vincenta kabla.
I don't want to tell you, but I want to tell you that thank you so much for being my fan. And I make sure that I make you proud each and every day.
Okay.
And I can't wait to see you July 14th at Boston.
Okay.
I'm going to make you happy, trust me.
Okay. Okay, thank you.
And I bring you a gift.
All right.
I mean, a gift.
Hey. Whoa.
A gift.
Oh,
Hey,
Oh, gift.
Okay.
is it a gift from Tandale?
A gift from Tandale.
You just wait, you see.
All right.
I have Vincenta.
Okay, Vincenta, asante sana.
Thank you.
Now, before we take the...
Okay, thank you. Bye.
All right, thank you. Before we pick up the next caller, DMK, nataka utueleze yani shows.
Yes.
Tunajua kesho kuna show DC, but kuna show ambazo zimepangwa zinakuja baada ya DC. DC of course is not the last show. So Diamond, ama labda sijui kama ni wewe ndo Diamond utatueleza ukitoka DC ni wapi mnaelekea, kwa sababu tuna mafans hapa wanatusikiza kutoka kila pale.
Yes. Someone's asking for Los Angeles.
Right.
Los Angeles amechelewa ule, I think.
Los Angeles.
Los Angeles wamechelewa hapo. We did Los Angeles 2
Yeah.
Oh.
weeks ago, actually.
Oh, you hear that? You missed the Los Angeles
Akaribia.
Yeah, that was our
show. Judy Minaj.
Yeah.
second show in Los Angeles.
Yeah. Yeah. Okay.
Tell them the next show.
So what's the next show kutoka DC mnaelekea wapi?
Kutoka DC tunaelekea New York, and that will be on Wednesday the 4th, July the 4th, Independence Day, yeah.
Independence Day. Okay.
Oh, okay.
And then after New York, we are going to Chicago.
Chicago.
Chicago, that will be on Friday, July the 6th.
Okay.
After Chicago, we are going to Minneapolis, Minnesota, Twin Cities.
That's the following day, July 7th, Saturday.
Exactly. That will be July 7th on Saturday. And after that, we're coming on July 13th. We'll be in Atlanta, Georgia.
Atlanta, Georgia.
Holla.
Hey,
Okay.
Uh-huh.
ATL.
The dirty South.
ATL, dirty South,
ATL.
Dirty South.
Hey,
dirty, dirty.
Righty dirty.
hey.
Right.
Yeah.
And then in Boston on the 14th. That will be on Saturday.
Okay.
After that, we are going to Dallas, Texas. That will be July 20th.
Dallas, Texas.
Yeah.
July 20th.
Ndaras.
And then, right.
Huko ndo mambo yote kule.
And then we finalize the Boy from Tandale USA tour on the 21st in Houston, Texas at the Ivor Center.
Ivy Center. Oh, that's where
What?
Yeah.
there was Houston Memorial.
Absolutely.
Yes.
Yeah, you already know that.
Oh man.
Yeah, right.
Hey, yeah. Kule kutajaa kweli kule.
Uh-huh.
All right.
The Simba Nazurura.
Yeah.
Someone is
Oh, Simba
Akiguruma.
asking how much tickets are tomorrow.
Nazurura.
Sorry, say that again.
Someone is asking how much are the tickets for Kesho.
The tickets are, go to eventnation.co.
Mm-hmm.
They're $30 general admission,
Yeah.
Yes.
75 VIP cut line, but that's not to say that the prices will not go up at the door. This is advanced
Yep.
Those
ticketing, right?
Oh, that's advanced.
advanced ticket. Yeah, those
Okay.
That's advanced
Mm-hmm.
advanced ticket.
ticket.
Yep.
Bei ya mlangoni ni ile ile ama itakuwa?
Well, what I can say is even Mlangoni is going to start with the same price, and we don't know how we're going to end up.
Alafu na unajua pia kila siku lazima tukuulize kimavazi. Unajua kuna wale watu kutoka sehemu za Baltimore.
Right.
Kidogo wamependelea white tees na
Hey,
Make
Timberland.
wale ndugu zangu wa Baltimore, you know what?
Eh?
This is the boy from Tandale we represent, so come as you are.
Eh? Kama ziwa.
Yeah.
Come as you are.
Okay, kama ziwa.
Yeah.
Come as you are, just
Timberland,
you are?
like you just got here from Tandale.
Ah, okay, that's a good one.
Akala, Timberland, Tusker.
That's a good one.
Anyway, but
Yote
Yeah,
come represent, come
yakaribishwa.
come as you are, man.
represent, come looking good, bana.
We ain't turning anybody away.
Msituangushe.
Eh?
We ain't turning anybody away, man.
All right. All right.
We need that bag.
Okay, good. Okay, let's go to the next caller. Let's go to the next caller.
All right. So we have here, let's see, the number is 3976. Thank you for calling the OneMic Show. Please tell us where your name and where you're calling from. 3976. Going once.
Hello.
Hello.
Naitwa Molefe, natokea Maryland.
Yes. Karibu sana.
Nina swali kama mawili.
Okay.
Sawa.
Okay.
Asante, asante. Nina maswali mawili kwa Nasibu.
Oh.
Kwanza mimi natokea the same area ametokea yeye. Yeye ni Tandale, mimi natokea kwa Bibi Nyau. He knows the area.
Okay.
Sasa swali ambalo nataka nimwambie mimi as a kijana mwenzake close umri wake ni kwamba yeye ni mzazi, ana watoto watatu sasa hivi. When it comes to uhusiano wake na baba yake, yani tumekuwa tukiona kwamba yuko very close na mama yake, na mimi from my point of view naona kwamba ambaye anaenjoy matunda sana ya Diamond ni mama yake mzazi. So yeye hili swala halimpi shida, and there have been some issues kwamba baba yake, he did what he did huko nyuma, lakini mimi kama kijana mwenzake tena wa Kiislamu naweza nikamwambia kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kumhukumu, na kwenye maandiko ameandika kwamba wazazi hawakosei, yani wazazi hawakosei. So yeye hili swala analionaje kuhusu baba yake? Yani haoni kwamba it's time kwamba sasa na baba yake naye aanze kula matunda as pretty much kama anavyokula mama yake? Hilo ni la kwanza. La pili ni swali lingine kwamba mimi nimekuwa nikimfuatilia toka anaanza akamwambie mpaka amefikia hivi. So when it comes to kwenye challenges za dini, yani yeye kama yeye Nasibu anaona kwamba the more anavyozidi kufanikiwa labda anaweza akaenda kinyume na misingi yake ya dini ambayo, like as he gets bigger and bigger, je, anaona kwamba yani hizo changamoto zipo na anapambana nazo vipi?
Oh. Okay. Okay, sawa sawa. Haya, sawa sawa. Asante sana kwa maswali yako. Wow.
Asante sana.
Some very tough questions hapo, very personal questions, Diamond.
Oya. Kweli.
Sasa we sijui.
Kwanza kabisa ukija upande wa kwa babangu, Niko vizuri na babangu na of course anapokuwa na matatizo yote nakuwa na solve. Namtumiaga pesa. Lakini kama unavyojua mimi si hatujazoeana sana, hatujakuwa wote.
Okay.
Kwa hiyo na maana ile bondi kana nilikuwa na mamangu vinakuwa ni vitu automatic, yani haviji kiuongo. Kwa hiyo no matter how I will try to be the best to him, but haiwezi kuwa kama nitavyokuwa na mama, kwa sababu mamangu amekuwa paka kama rafiki yangu.
Yeah.
Shaelewa, ndio maana inakuwa kidogo kina utofauti. So kitachokwenda na uwezo wangu, akiwa na shida nitakisolve, nakifanya, nawasiliana na dadangu, kwa sababu niko na dadangu Dalini, mimi Dalini tumezaliwa baba yetu mmoja. Kwa anambia bwana mzee, kuna shida hii na hii, nataka hichi na hichi, na kuna fix. Mamangu pia anakuwa ananipushigi sana, anambia bana, wewe jaribu kwa mzee wako kuna hichi na hichi, hebu mtumie hela hilo, nipe hela nimtumie.
Okay.
Lakini sasa kusema ifanane kama na mama ni uongo, kwa sababu unajua ni sasa hata ukiwa una marafiki, kuna rafiki yako mwingine anaweza kuwa close zaidi. Yeah, hivyo ndio naweza nikasema. Na lakini tuko vizuri tu. Na kingine ikija katika upande wa dini bana, ni kweli the more unavyokuwa una mafanikio na ushetani ndani yake, unapata mafanikio kidogo, kuna misingi kidogo inakuja na kuwa mibaya, lakini kuna namna gani wewe mwanadamu unaitumia vizuri. Na mimi namuombaga sana Mwenyezi Mungu anisaidie, kwa sababu hivyo vitu kuweza wewe mwenyewe kama mwenye binadamu ni vigumu. So lazima muombe na Mwenyezi Mungu akusaidie mafanikio unayopata isiwe chanzo cha kukupelekea kwenye mwisho mbaya, isiwe chanzo cha kutenganisha njia kati yako wewe na yeye Mwenyezi Mungu alikufanikisha.
Kweli kabisa.
Namuombaga Mwenyezi Mungu anisaidie hichi ninachokipata nikitumie vizuri ili kimfurahishe na yeye, niwe mfano, japokuwa pengine kazi ya mziki labda si nzuri kwenye dini yangu, ila ionekane mziki mimi nautumia kwa namna tofauti. Ndio maana unaona kama juzi siku ya Eid nilienda Tandale nikawa natoa msaada, mimi najenga na msikiti jana tu ametoka kupost Harmonize msikiti najenga Mtwara.
Nimeona msikiti Mtwara.
Najitahidi sana, ndio maana unaona kama na record label nasaidia na vijana wengine. Yaani hivyo nione kama dini yangu sinkae mbali sana, japokuwa unajua kazi yetu kidogo ina mambo ya kiutata utata, sasa najitahidi sana.
Oh wow, that was some tough questions right there.
Yeah.
Hey, Diamond.
Yeah.
But
Diamond,
And while we give Diamond a break, I have a question for the promoter here because some questions have been coming in repetitively.
Sawa.
In the other cities, the tickets have been reasonably priced, but the price for Atlanta is a $250. So some of our Kenyan fans are like, hey, why the price hike? Some of us want to travel.
They should be proud. They should be proud. Wakiona wameweka kitu expensive, that means like you guys are VIP. You guys are special.
Hey, Diamond bana.
All right.
The same price can be, the price can be in Nairobi can never be the same price in Kisumu.
Mr. DMK, come break it.
Am I wrong?
No, that's true. That's true. Kweli hiyo hapo.
So sometimes you guys need to be proud.
Atlanta wako na pesa hao.
So watu
Yeah.
Ni masonko.
ATL,
Sio tu.
watu ATL mifuko yao kidogo nzito.
Ni deep sana.
Unajua ukienda kupati Westland na ukienda kupati Ushago ni party tofauti, si unajua?
Ah, okay.
Hapo kabisa.
Au sio?
Kwa kweli kabisa.
So Westland ni Atlanta, Ushago ni hapa DC.
Okay.
That's why I said they need to be very proud.
Sawa sawa. Yeah, yes. Yeah, the reason why the price in Atlanta is a little higher than other places, it's only one thing.
Kwa hiyo
Other places it's been just a party. People coming in there and party right away.
Yeah.
In Atlanta, it's a little different. Setup is different.
Okay, setup is different. Na naona inaanza mchana, inaanza 6 PM.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo ni day show ile pale.
Yeah, it's a, no, it's a corporate setting.
Okay.
It's a dinner. It's a dinner and dance. So that 250 is including the show and including dinner as well. And the dinner is a three course meal.
Okay.
So yeah, and we all know three course meal, how much it costs in a regular restaurant.
Three course meal. Ah, okay, chakula kisawasawa.
See what I'm saying?
Kwa hivyo watu waje pale na njaa.
Yeah, exactly.
Eh?
Yeah.
waje wamefunga.
So and also this is what they're doing as well. For the people who are coming early from 6, those are the ones that are gonna have a dinner and all that. So right now, we are selling those tickets for dinner and dance type of thing.
Okay.
And then in 1 week before the show, we're gonna open up a regular ticket for those people who will be coming in late from 9 upward. See what I'm saying?
Okay, so there will be regular tickets opened up.
Those will be just for people who want to just come to party.
Ah, okay. Ah, okay. Sasa watu kama watu wale walala hoi kama mimi hivi, kama one mic hivi.
Yeah. Yeah. Come on.
Kama mimi
Yeah, wewe sio mlala hoi bana.
Eh?
Yeah.
Lalahoe kabisa.
Eh?
Right.
Timberland baby, Timberland.
Yeah. So, if they don't want a dinner, dance type of thing, then they can wait.
Eh. Ah, okay.
Okay.
Their chances come.
Kwa hivyo be patient watu wa ATL.
Exactly.
Yeah, be patient.
Be patient. Yeah.
Okay, ATL, kweni na subra kidogo.
Right.
Aya.
All right. All right. Now, before we take the next call, I think we need to ask a question because we have tickets to give away.
Yes.
Yes.
And answering it on Facebook Live, no.
Yeah.
Yeah, you have to call in.
And these are tickets for the DC show.
The DC.
No, not Atlanta. So those ones who are thinking to call to get the $250 ticket, sorry, you're not getting that.
Yes.
This is the DC show exclusively, so it's for the DC people. Number is 202-683-4570.
Yep.
You already have a question.
I had a question, but first, let me defer to Simba, the boy from Tandale.
Yeah.
If he has the question, he wants to ask the question. If not,
So yeah.
Now you can ask.
Okay, all right, you go ahead and ask.
I trust you.
it's very simple.
Yeah, simple question.
You know him as Diamond Platnumz. But what are his government names?
Or his real names.
His real names.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
And you have to call.
Ile iko kwa passport.
You have to call in.
Passport, driving license.
Ama passport ni Diamond Platnumz ndio iko pale.
What's the number to call in?
The government, there's a government one.
There's a government name.
Huh?
Okay.
The what?
What's the number to call in? Because I'm watching to see.
202-683-4570.
And
Press *5 to speak.
yes.
Now,
Okay. I think we had someone just come in, the one who's number 5.
Yeah.
oh, you want us to
So yeah.
Yeah, the one who's number 5 up there at the top.
Yeah, let's give out the first ticket. Let's give out the first ticket.
remember, this is for the DC show.
Yeah.
And you cannot win for somebody.
No, no winning for somebody.
Oh, she took down her hand.
Yeah.
All right, let's see.
Nope, she took it back up. There you go.
Hey, zinaingia.
Okay.
I was going to take them in order, but
Yeah.
you know, let me first start with this one. Thank you for calling the OneMic Show. 2873.
Last call.
Name and where you're calling from. Hello. You had been muted a little bit.
Next.
Huyu amesinzia huyu hapo kidogo.
Next. Next. Go to number 3.
Are you call?
Go to number 3. We don't have time.
All right. Okay. It's the same question.
Go to number 3.
3976. Thank you for calling the OneMic Show. Please tell us your name and where you're calling from.
Yes. The same guy I asked the question.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay.
Oh, the guy who, uh-huh.
Yeah.
Yeah, so tickets are going. You heard the question. What are the government names of Diamond Platnumz?
Jina Nasibu Abdul. Nasib Abdul.
Okay, huyu anakaa namfahamu kabisa. Huyu ndio ule wa kutoka Tandale. Ah, basi huyu anaonekana namfahamu Diamond kabisa.
Yeah.
Can you confirm?
Haya, can you confirm those are your real names? Are those your real names?
Hajamaliza lakini.
Oh, hajamaliza.
Like the question should be like, I've got 4 names.
Oh.
Oh la la.
Ah.
Yes, Diamond has 4 names.
4.
You hear that?
Hapo atatatizika.
Oh,
Ataje hata matatu basi at least.
Eh?
people are raising their hands. Next caller who has the 4 names.
Ah, ngoja ngoja. No, let's give this guy an opportunity. Let's give him an opportunity.
Ataje hata matatu.
Next caller.
Ah, ngoja ngoja. Let's give him a chance.
Yeah, free ticket.
Tumpatie nafasi. Tumpatie nafasi. He's the first caller, so let's give him a chance.
Going once.
Going twice.
Going twice.
We'll have more questions. Next.
No, like
Mawili, mimi nimeweza hayo mawili tu.
Aya.
okay, aya, lakini to be fair, because he's the first caller, I think we need to give him a ticket.
Mm-hmm.
And apart from being the first caller, like he being with us since, so he deserved to get.
He deserves a ticket. Aya, so details zako, kama unajua mtu hapa ndani ya studio, do you know any of us in the studio?
Oh, Diamond is so nice. Hey.
Or just go to the OneMic Show.
I know DMK. I know DMK.
Okay, utampatia DMK details zako and then tutakueleza vile ambavyo utakavyopata tiketi yako.
Haya.
Umejitayarisha kuja show kesho?
Haya.
Uko tayari kuja show kesho?
Yeah.
Okay.
Yep.
Aya, we look forward to seeing you. Thank you so much.
All right.
All right.
Okay, one more question.
Poa mzee. Poa.
All right.
Okay.
Okay. So
We have one more, but
Let's do one more question.
one more question.
To be fair to the people who, yeah.
One other question. One other question. I don't know. What are you thinking? Yeah. Okay, let's see. Name two American artists that Diamond Platnumz has collaborated with. Very easy question. I mean, very easy question.
Or how many songs are in my Boy from Tandale album?
Or how many songs in a Boy from Tandale album?
No, those are two separate questions.
So let's start with the collabos in America, and then we're going to go to the next question.
Yeah.
So two artists, just name two artists.
two.
Wawili tu. Wawili tu, kuna zaidi ya wawili, lakini tunataka wawili tu who Diamond has collaborated with.
Yeah.
Go to number 3.
Yes. Number 3. Okay.
Yes, go to number 3.
Thank you for calling the OneMic Show. 9385.
Name and where you're calling from.
Hi.
And if you hello,
Oh.
Hi, can you hear me?
loud and clear,
Hello, can you hear me?
Loud and
loud and
Loud and clear.
clear, loud and clear.
clear.
Oh, because earlier you guys hung up on me, so This is Valerie Ray calling from Delaware.
Hey, Valerie.
Oh, Valerie Rain, welcome to the OneMic Show. Did you hear the question? Do you want us to repeat it?
Yes. I think it's Rick Ross, Waka Waka, and Omarion, African Beauty.
Oh, Sasa, Diamond is a judge.
He's the judge over there.
Yeah.
Yeah, I mean, I'm not sure that those answers are correct. And this is someone from Delaware. Delaware is almost 2 hours away. Na anapanga kuja show kesho. So Diamond, au majibu ametoa.
Yes, I'll be there.
Amesema Rick Ross, Waka Waka, Omarion, African Beauty. Hizo nyimbo zako kweli hizo hapo ama?
Mpaka umepewa bonus ya track.
Eh?
Yeah, she's right. She's right.
Eh? She's right.
Hey.
Okay.
Valerie Rain.
Valerie Rain, uko ndani.
Woo.
Where do I get my tickets? I'll be there.
Hey, okay, calm down.
Hey, we'll let you know. Chill out.
Give us, you'll get your tickets.
You're getting your tickets.
Calm down. Just the inbox your gava names will forward them to DMK.
Yeah, your real names.
Yep.
You have to reveal your real names to us, not those Facebook ones.
Your real names.
Oh my God. Oh, and I have a question to Diamond too.
Okay.
Okay, sure. Go ahead and ask Diamond.
Yeah. Question for you, Diamond.
Question for Diamond.
I was listening to a press conference he did, I think last week or a week or so ago, and he was talking about he's going to do this huge festival and also about a reality show.
Uh-huh. Mm-hmm.
So I was wondering how will those of us in the diaspora get to this reality show?
Okay.
And is it going to feature his baby mamas? I had to throw that in there.
Hey.
Really?
Well, what's
Hi.
After a ticket. Okay, thank you, Valerie.
Thank you, Valerie.
Oh, it's not enough to get a free ticket.
Hey.
We still.
well, speaking of the festival, yes, we have Wasafi Festival back home in Tanzania.
Yeah. Mm-hmm.
We'll go to 12 cities, and I can't say when we're going to start that, as you know, like, and since it's the TV festival for my TV, because I have a TV station, Wasafi TV.
Wasafi TV. Ah, okay.
Yeah, yeah.
Oh, wow.
Then, and speaking of my reality show, The Real Life of the Wasafi as well, it's going to be aired on Wasafi TV.
Okay.
And the main point of that reality show is to show everything about Wasafi and our friends or everybody who is rated or like about everything. So I think you should expect everything. Yeah.
Okay. All right.
That's all I can say.
Okay. So Valerie, I mean, I don't know whether you're going to go to Tanzania to take part.
And speaking of how you can be able to watch that, we are now finalizing on how we can have, I mean, people in America can be able to see, to watch Wasafi TV from here.
Okay.
Oh, awesome.
So apart from using the apps and all that, but we are like tunazungumza na kampuni hapa kuingiza kabisa katika vingamuzi nini za
Mm-hmm. Ah.
Oh, unasema kama like
Okay.
yeah.
in American TV channels.
Absolutely, absolutely,
Ah, kama vile Love and Hip Hop.
No, that is nice.
Or what are these other shows that you like watching?
absolutely.
Yeah, this one.
Yeah, but my
Basketball Wives.
Yeah.
point is kuingiza channel kuwepo, kwa sababu kuna watu wengi ambao watamani kuifuatilia. So kwa nia nzuri tu kuingiza ili mtu anapokuwa America pia aweze kuiona Wasafi TV kama anavyoziona channel zingine za Kimarekani.
Oh, that's nice.
Yeah, ndo tunamalizia malizia na tutaweka katika nchi tofauti pia, itakuwepo Europe, kwa sababu lengo kubwa la Wasafi TV ni kuona inakuzaje sanaa za nyumbani kwenda nje.
Okay.
So yeah, hivyo.
Right.
Oh wow, that's new,
Right.
Yeah.
Yeah.
That's something different.
And while we think of the next question that the caller is going to call in for a ticket, I know we have a question here now that we're talking about reality TV and reality and things we face every day.
Sure.
Someone is asking, when is the wedding and who's the lucky one?
Yeah.
And I have a quick caveat to that question. Is that going to be a girl from Tandale to match the boy from Tandale? Or can those of us who are away from Tandale, can we apply to?
Hey, kuna watu hapo wanatuma application. What?
You're asking for a friend, huh?
Eh? You're asking for a friend.
Asking for a friend.
Ah, okay.
Asking for a friend.
I think they should wait and see, because sometimes if you, I mean, for like if you want to deliver something sweet, it has to be a surprise. If you tell them once you reveal it, doesn't make sense anymore.
Hey,
Like you reduce some excitement.
Lakini tayari mziki ushatoa na Harmonize ile harusi tayari msha
I know.
Ndio.
Mm-hmm.
Hizo muziki sawa. But when it comes to real life, watu wasubiri waone, sitaki kureveal kwa sababu ukireveal unapunguza utamu na watu wanakuwa excitement inapungua.
Yeah.
Mjukuu.
Lakini nataka nioe mwaka huu inshallah.
He wants us to stay trending.
Ah, inshallah.
That's
Mjukuu,
Eh?
Inshallah.
umesikia?
Inshallah.
Umesikia?
Mwaka huu.
Nataka nione.
Inshallah.
Ah, basi hata pia mimi natafuta, hata pia mimi mwaka huu.
Nilikuwa hapo nilikuwa nakaa leo nimeamka siku nzima niko nawaza.
So actually you can pre-screen the applications,
Siku nzima.
Yes.
right?
Yeah, hizo applications kama unataka message mfikie Diamond, ingia kwa inbox yangu. Ingia kwa inbox yangu alafu nitamfikishia Diamond ujumbe.
When you're the vetting process.
Mimi ndo na vet. Mimi nafanya vetting.
I wanted to ask you, before you come up with a hit or a song, what process does Diamond go through? Unajua, Michael Jackson used to climb a tree. Some people run. Some people wanajifungia pale choo, and wengine hawataki kusumbuliwa, or some people just need friends.
Kweli.
What triggers your creative process? How do you go about creating a hit?
I can tell you the truth. Most of the time, I'm writing my hits while I'm taking a shower or I'm driving.
Ala.
Hizo sehemu mbili. So nikishapata tu beat, nachagua beat iliyokuwa nzuri, naisikiliza mara kwa mara. Nikiwa niko chooni, nasikiliza, nikiwa kwenye gari nasikiliza. Hapo ndo nakuwa naandika nyimbo zangu.
So
Na kwa hivyo tayari una kalamu pale ama
Voice notes.
Unaandika line, line kwa line, una record kwenye simu.
unaandika?
Line kwa line una record
Okay.
Oh.
Voice
kwenye simu.
unajua kuna simu waterproof.
note.
So kiwashawa pale
Ah, okay.
Samsung.
Samsung.
Unaweza ukapata melody alafu ukimaliza ukaona unaimba mara kwa mara, ukachukua simu baadaye ukarekodi ukaendelea tena kuoga.
Ah, okay.
So kwanza unapewa beat.
Yeah. Sometimes like nyimbo kama Sikomi, I started writing it without a beat.
Okay.
Then after that I went to my producer, told him like I will have to get this type of beat. But nyimbo kama is African Beauty, kwanza zinakuja beat, unasikiza beat, unaona mdundo ni uvae vipi, unarudi nyuma kidogo, unaingia kushoto kulia, unaingia nao hivi. I'm in love with you, inakuwa hivyo.
Aha, hapo basi.
Hey.
Now these beats, are they coming from local producers? I mean from all over.
All over.
All over.
Inategemea popote tu.
Kenya
Popote tu mimi zinatumwaga. Like African Beauty alo produce anaitwa Chris Beat kutoka Nigeria.
and
Ndio kanitumia beat. Yeah.
Okay, na tukizungumza kuhusu wa Nigeria, unajua katika mziki wa Afrika hatuwezi kuendelea kuzungumza sana bila kuzungumza kuhusu wa Nigeria.
Kweli. Kweli.
Na kuna ile sound ambayo unajaribu kuitoa Wasafi. Na kuna watu ambao wanasema ukimsikiza Harmonize, sana Harmonize, zaidi si Rayvanny, ukimsikiza Harmonize kama kuna collab amefanya juzi inaitwa DM,
DM Chick.
very nice song. Lakini kuna ile sound ile ambao tunasikia, kuna watu ambao wanasema ni kama hii tune ni kidogo pia ni kama inajaribu sitaki kusema kuiga, lakini ile sound inaanza kuelekea sound ya West Africa.
Diamond. Kweli. Diamond. West Africa.
Yeah, itakuwa nimesema kweli pale ama
Hey.
Ipo hivi. It's the same thing as I said here. Kwamba lazima uangalie trend zinaenda wapi. Na ukiwa mwanamuziki lazima ufanye muziki ya design tofauti tofauti.
Kweli.
Unafanya mwingine kama Kitaarabu, unafanya mwingine kama wa Nigeria, mwingine unafanya kama wa Spain.
Ushafanya collab na marehemu Papa Wemba.
Papa Wemba.
Yeah, you see, so lazima ufanye muziki tofauti tofauti ili uweze kukonga dunia nzima.
Oh.
Kweli.
Ukikazana na kujifanya tu unaimba zako wewe kina nenda kamwambia utoki. Lazima uwe mjanja mjanja, yani unaingia huku kidogo, unaimba huku kidogo, unapiga charanga kidogo, unapiga hip hop kidogo, unapiga bolingo, yani unaingia ingia.
Nenda kamwambie. Ah, okay.
Yeah.
Na pia kutoka Nenda Kamwambie naona mavazi pia ilibadilika, kulikuwa na zile suti zile kola kubwa pale zamani.
Vitu vimechange sasa hivi.
Ah, okay.
Ukibaki kule tena unaonekana zilipendwa.
Ah, okay. Ah, bas. So the number to call 202-683-4570, *5 to speak.
Yeah. Let's
Do we have the next question before we pick the next caller, or this is
I think he already asked the question, the number of tracks in his album, A Boy from Tandale.
A Boy from Tandale?
Absolutely.
go to number 4.
Okay.
Oh, from number 4, eh?
All right.
Okay.
So the question is, what number of tracks are there in Diamond's most recent album, A Boy from Tandale?
So,
Just number of tracks.
I mean, number of tracks.
Yep.
Nothing more.
Nothing,
These are easy questions.
All right.
Easy.
I mean, can I answer them and get the free ticket?
No.
All right.
They can slide into your DM.
Or they can slide into my DM.
The lady, yeah. Because you're starting this vetting process.
Yeah, and then I'll tell Diamond what they said.
And please don't include DMK in the vetting process.
Okay, so DMK upo pale, yeah.
Aya, so number 4, right?
Number 4. Mm-hmm.
Aya, thank you for calling the OneMic Show. 8722. Tell us your name and where you're calling from.
Hello?
Hello.
Hello, mnanisikia?
We tunakusikia loud and clear.
Name and place where you're calling from.
Mimi naitwa Ruth Mukami. Hongera sana Diamond, karibu. Hongera DMK, na namuona Ligata hapo pembeni.
Asante sana.
Ligat,
Karibuni wote na hongera sana.
Ligata tuko nao pia.
umesalimiwa na Ruth.
Wananijua kaka zangu.
Okay.
Ruth Moka.
Nina maswali mawili tu nataka nimuulize Diamond.
Aha. Okay.
Yeah.
Unajua ma artists wengi wakifika level fulani hivi, yani wanajikuta wanajisikia labda wana responsibility ku give back to the community. Sijui kama wewe una passion yoyote au cause yoyote ya charity umeshawahi kusaidia. Ndio swali langu la kwanza, na naomba tuambie kama una passion ya kusaidia labda cancer people to help with reducing cancer, or women's causes or anything.
Okay. Aya, na tuulize pamoja na swali la pili.
That's my first question. And my second question, ngoja niulize swali la pili, ni kuhusu Magufuli alivyowafungia maartist huko Tanzania.
Okay, go ahead. Yes, go ahead. Go ahead.
Sijui mlijisikiaje na did it affect you in any way?
Okay. All right.
All right.
Thank you very much, Ruth.
Yeah.
Thank you very much, Ruth Mukami. Maswali mazuri sana ya Diamond.
Well, kwenye ku give back nafanya sana, lakini pia sasa hivi naifanya iwe kirasmi zaidi kwa sababu nakuwa na foundation yangu, lakini nafanya vitu vingi sana nimevizungumza hapa nyuma kidogo.
Twende kazi.
Ana Tanzania alofungia nyimbo ya kuwa Magufuli ilikuwa ni wizara husika, na nafikiri ilifanya tu kwa nia njema, kwa sababu ilikuwa nataka kidogo ishape industry, tusifanye vitu vya nje ya culture zetu sana.
Okay.
Tukakaa, mimi miongoni mwa watu ambao nilipata bahati ya kukaa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, tukazungumza vizuri, tukaona namna gani tuiweke ili isije kuumiza wasanii, isiumize pia tamaduni zetu za Kitanzania. So nafikiri system imekaa vizuri na nafikiri wameelewa, na sisi upande wetu tumeelewa ni kitu gani ambacho hawakipendi, na tutajitahidi kukaa katika system iliyokuwa nzuri, na wao pia wameahidi kwamba watatusupport sana ili muziki wetu ufike mbali.
Okay. All right. Majibu hapo umepokea Ruth Mukami, asante sana.
Yeah.
All right.
The question is, how many tracks are in the new album? Well, the new album, A Boy, not the boy, A Boy from
A boy from Tandale.
Boy from Tandale.
Tandale.
Yeah.
Yeah.
Aya, umesema namba Kobole.
All right, caller number 5. Yep.
Kobwang. Aya. 6488. Thank you for calling the OneMic Show. Tell us your name and where you're calling from.
Hi, my name is Nyokabi, and I'm calling from Seattle, Washington.
Oh, wow.
Hey, Seattle, Washington.
Nyokabi, welcome to the OneMic Show.
Karibu sana.
All right, Nyokabi, welcome.
We have a pre-party tonight.
Yes, I'm calling from... And I think the question is how many tracks are there, right? From A Boy from
Okay.
Are you coming
Yeah.
Tandale, right?
to the show?
Yes.
Are you going?
Yes. But Nyokabi, you're in Seattle, Washington.
Are you?
That's a 5-hour flight.
Yes. I'm flying in. Don't play, Baba. Don't play. This is Diamond Platnumz. We are flying from Seattle because we did not get a show and have a problem with the promoters there.
Eh?
DMK needs to answer to me.
Hey, hey.
DMK
How can we not have a show in Seattle?
Okay.
What?
Okay. Your DMK, I think your DMK atadeal now baadaye. But if you're coming to DC, we are very glad to give you the ticket, but you have to have the correct answer.
Yes.
You seem like someone who has done your research, and you know Diamond and you know the answer, and you're flying all the way from Seattle, Washington to DC just to come and see Diamond.
Yes, and I'm billing Diamond Platnumz when I get there with his management because I did not get a show in Seattle.
Is that correct? Okay, hapa kuna kesi inaonekana. But hapa kuna kesi inaonekana, but ngoja kwanza, DMK jibu kesi kwanza before the answer,
Ooh.
Well, okay, what was the question?
before she answers. Anasema Seattle hakuna show na kesi kubwa sana inafanywa hapa. Itakuwaje Seattle hakuna show?
Mambo Nyokabi.
Mambo mambo ndugu yangu jamani, mbona kunitenda hivyo?
Well, tatizo sio kwamba Seattle hakuna show. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya miji ambayo itakiwa show ziwepo, lakini unfortunately kutokana na schedule jinsi ilivyo, imebidi hiyo miji iwe skipped for this time.
Schedule. Okay.
Umeona eh? For this time kwa sababu Diamond ana obligations zingine after this tour.
Okay.
Yeah, lakini ni kwamba miji ambayo tour haijafanyika sasa hivi atarudi tena after this. Tutatangaza lini atarudi na ataenda kwenye ile miji ambayo hajaenda sasa hivi.
Okay. Hakutoa. Kwa hivyo bado atarudi.
Bado atarudi, yeah.
Okay.
Hatujui tarehe exactly, lakini atarudi.
Basi kama narudi sawa, Seattle ikuwe nambari 1.
Haya.
Sawa sawa.
Seattle iwe nambari moja.
Haya.
Copy that.
Haya.
Aya.
Haya Nyokabi. Haya.
Kiukweli kumekuwa kuna miji mingi sana ambayo kwa ina pia nalalamika nasema tujafika.
Ila bahati mbaya ratiba imekuwa na tight kidogo, unajua Mwenyezi Mungu anatubariki tunapata pata vishow sehemu nyingi nyingi tofauti. Kwa ina maana huku tulikuwa tumeplan mwezi mmoja tu afu kurudi kule. Kwa mfano nikirudi kama nilivyosema natakiwa niende Madagascar, Madagascar tena natakiwa niende Mayotte, Komoro na show Ghana. Sasa ndio maana ratiba zilikuwa zimeingilia, lakini nilitamani pia kwenda sehemu zote na sio tatizo la promoter.
Okay.
Mpaka visiwa vya Ungazaji wanamjua Diamond.
Yeah.
Sasa hapo naona mambo safi kabisa.
Huh? Kudos, brother. Okay.
All right, Nyokabi. Tell us how
Ngoja kidogo, Diamond, usimtetee DMK, usimtetee DMK tafadhali, kwa sababu yajua mbona namtetesha hivi kwenye One Mic Show. Lakini kwa kujibu swali ambalo nimepiga juu nakuja kutoka Seattle nakuja DC kuona, I believe less yasoma, lakini najua nimesoma.
Okay.
He has 18 tracks on the Diamond Platnumz Boy from Tandale, na ninaweza zisema zote ikibidi.
Hapana, ngoja kwanza tu confirm kwa kama hiyo umepata. Anasema 18 tracks. Hapo sasa Diamond or Judge.
Some people are saying we shouldn't have even given her the question. The fact that she's coming from Seattle means she should have just got a ticket.
No, but she's I honestly, I would just give her a ticket. Coming from Seattle, that's a 5-hour flight. Na unajua summer, saizi tickets ni dola 500, $500 kwenda juu.
Yeah, true. True, true, true.
Kweli she deserved that.
Yeah.
Sasa iko hivi. Kimarekani
Ehe.
amepatia, ila Kiafrika singepatia, kwa sababu Afrika huko kwenye iTunes ziko nyimbo hizo, lakini kwenye kule kwenye Kiafrika kwenye CD ziko nyimbo
Amepata. Kivipi tena? Mbona hapa? Kwenye CD.
Oh.
20. Lakini yake, so she's right na nafikiri anastahili kupata.
Okay. Kwa hivyo atapokea tikiti.
Yeah.
Okay, all right, Nyokabi, you have your
Yeah.
Yeah.
ticket.
But it's on Spotify. I stream it on Spotify.
Oh well.
Yeah, Spotify as well. Na sehemu zingine zote album inapatikana.
Okay.
Yeah.
Congratulations, Nyokabi.
Congratulations, Nyokabi. And I look forward to seeing you.
All right. Next.
Thank you so much, guys. Great job. I'll see you tomorrow.
All right.
All right, tuonane kesho.
All right. Next caller number 5.
Now, next caller for the next question. I mean, for the a question for a boy from Tandale. I mean, we're done with the tickets, right?
Yeah.
We're done, right?
We're done with the tickets. Do we give one more ticket?
I'm waiting on DMK.
DMK. DMK hapo ndo atueleze. One last ticket. Ama hizo zimetosha hizo hapo.
Platinum mwenyewe kama bado anaendelea kutoa anatoa tu.
Oh, yeah.
Haya, Platinum moja ya mwisho because sasa muda pia.
Which one was the VIP? Remember there was a VIP ticket? Oh, we already gave.
No, let's just do the regular ones for now. Because sasa ukianza kusema VIP, watu wataitisha mpaka ile Atlanta, ile ya 250 sasa. Si unajua kawaida. Si unajua kawaida wa Kenya, unawalika, unawapatia chai, wanauliza iko wapi mkate na mayai.
Okay, fourth question. The last question.
The last question.
Yep.
Mm-hmm.
Last question, last question. Do you have a question or should I ask a question?
Show kesho itakuwa wapi?
Oh,
Where's tomorrow's show? The address. Not the name, just the address.
but I think also just the name should be okay.
Yeah, the name is
Yeah, the name should be okay.
Oh, the name? Okay, fine. The name? Okay, fine.
Let's be easy. Let's give these tickets.
Let's be easy.
Watu wasiseme hawakupata nafasi ya kupatiwa tikiti.
Higher.
Haya.
Very simple. The venue for tomorrow's show.
All right?
All right?
Okay.
Thank you for calling the OneMic Show, 4693. Tell us your name and where you're calling from.
4693, can you all hear me?
Loud and clear.
Loud and clear.
All right, this is Hot Chick. This is Ulrika Bernard.
Oh,
So,
Hot Chick, Ulrika Bernard.
Bernard.
yeah,
Uh-uh.
Okay.
hot.
that's me all day.
All right.
The address is 2335 Bladensburg Road, Northeast, Washington, D.C.
So,
And what's the name of the place?
And today's my birthday, just so you know.
Happy birthday, darling. Happy birthday.
Oh.
I'll sing for you tomorrow. And I give you a present as well.
oh,
Oh.
Ulrika
Ulrika.
I'm sorry, I didn't hear all
Bernard.
You know I'm that romantic.
that. What did you say?
Ulrika, bring in your application in my inbox.
I hope you're going to talk like that to me when you see me tomorrow, because I cannot hear you right now.
Count on me, count on me. That's a promise, yeah?
What?
As long as you bring that John Legend sitting next to you, honey, I'll be there right quick.
Oh, John Legend.
Oh, John.
Yeah, it's gonna be right there.
John Legend.
It's gonna be right there.
I'm right here, baby. I'm right here.
Oh! Diamond.
Uh-huh.
Viuno vya Baikoko. Huyu hot chick.
Viona,
Kweli?
Viuno Buddha Boss.
Hivyo.
Anaitwa Hot Chick. Ndio
Hot chick.
Buddha
jina lake.
Hot chick.
Hot Chick.
Boss.
Yeah. Ulrika.
I'll leave it at that.
All right.
Congratulations, Ulrika.
Hey, boo.
Hey.
Thank you. You guys made my birthday.
You're welcome.
All right. Happy birthday, Ulrika. Happy birthday. All right.
Thank you very much, ma'am.
Sasa hizo simu, you know now.
All right, now we are done with the giveaways.
Yeah.
Absolutely.
Somebody had an interesting question, and I think they already left.
Did Rika answer question?
She did.
Yeah, she did.
She did?
Yeah.
Yeah.
Alitoa mpaka address.
She got it right?
She got it right.
All right.
Oh, she got a ticket.
She got a ticket.
Okay.
Somebody was curious, at what point did you decide you wanted a management team, and what was your vetting process to get the people who are right to make you, I mean, to elevate you, because, to elevate you and your game and your...
Who are right? Sure. When I started my journey, like I had this management. I think those were the one who introduced me to the market. But unfortunately, they were like sponsor kwangu. But unfortunately, kuna vitu wakawa havifanyi sawa. So then ikabidi nibaki kwa peke yangu. Ikabidi nisa niunde management yangu mimi mwenyewe, nitafute watu ambao watasimama kama managers wangu. Na ilichukua muda, nilikutana na watu tofauti tofauti, na wengine nilifanya nao kazi wakawa waongo, wengine yani kila mtu yuko na interest zake tofauti tofauti.
Yeah.
Imechukua muda kweli kupata. Mpaka ikafika time ndo nikaanza na Bostale. Pata Bostale, ingia Mkubwa Fella, ingia Salam, na sasa hivi pia nafanya kazi na UMG, Universal Music Group, na kila sehemu tofauti tofauti na kuwa na watu mbalimbali ambao nafanya nao kazi.
Okay.
Unajua mambo ya muziki yanataka mtu ajitoe kweli kweli. Aache kazi afanye kazi sana, kwa sababu ni kazi ambayo haina hofu.
Aache kazi afanye kazi.
Haina, aache kazi afanye kazi. Yaani haina Jumamosi, haina Jumapili. Siku za kupumzika ndo siku za kazi. So kupata mtu mwaminifu, it wasn't easy. Nafikiri hiyo kitu ambacho kinawatesa wasanii wengi sana sana, kinawatesa kupata management ni tabu sana.
Ni tabu sana, lakini ushauri ungewapatia ni upi sasa msanii ambaye talent tayari ipo?
Mimi nafikiri ni kutafuta tunakuwa watu walikuwa waaminifu, sio watu ambao kwa after money. Lakini ukiacha hata hivyo pia mtu lazima ukubaliane naye mapema, ujue kabisa anakulaje unakulaje. Msiende kama mnasaidiana au tukusaidia, hamna kusaidiana, hawezi kumsindikiza mtu kwenye utajiri.
Ile exposure. Unajua kuna time inaitwa exposure hiyo hapo.
Yani hiyo mbaya. Yani mimi nilivyo, tunavyokutana mtu bwana, tunafanyaje?
Okay.
Yako unataka niwe nakulipa kiasi gani ili nijue kabisa nafanyaje kazi na wewe.
Okay.
Ndio hivyo, ukifanya kazi na mtu kiuongo uongo, mshikaji hivi na hivi, hamwezi kufika popote, mtagombana tu.
Hii mambo ya undugu na kazini.
Hamna kusaidiana, kuna kusaidiana kwenye kazi hakuna.
Okay. Na nilikuwa nataka kuuliza pia katika sehemu ya media, East African media.
Sure. Yeah.
Unajua kama Tanzania mna Clouds FM, kuna Azam, kuna media mbalimbali huko Tanzania, na Kenya pia tuna media zetu, na media Kenya zaidi wamekuwa accused kwamba hawachezi local content vya kutosha, wanacheza content ya nje zaidi. Ni ushauri upi ungepatia media maybe both Kenya na Tanzania, na hata pia sisi hapa diaspora media ambapo ndo tupo katika hali ya kujikuza kuza pia? Ni ushauri gani labda ungetupatia ili tuweze kuifanikisha mziki wa Afrika Mashariki?
Mimi niseme kitu kimoja tu. Hakuna media ambayo inataka kupiga kazi mbovu. So ili swala isiende lawama kwa media, wasanii watoe kazi nzuri. Ukitoa kazi nzuri watapiga tu bro. Yaani wewe piga nyimbo nzuri, mimi nifanye nyimbo hapa na Jay-Z utashinda kuipiga?
Tutapiga.
Utapiga lazima.
Kweli.
Lakini nikifanya Korokocho fa video mbovu utapiga uwezi. So na maana usitie kulalamika, ndio maana mtu usitupie mzigo kwa media. Fanya kazi iliyokuwa nzuri, hata media isipopiga itavuma tu.
Okay.
Fanya kazi iliyokuwa nzuri, hata media ione kabisa inani. Watu wanalalamika wa Nigeria wanapiga nyimbo za wa Nigeria, wanajituma sana, wanafanya video kali, washatafuta muziki kwenye trend na nyinyi jikwamueni. Like kuna time walikuwa wanalalamika sio Bongo Flava na hata yani lazima tufanye kazi wasanii iliyokuwa nzuri kuwarahisisha. Hivi vyombo vya habari ni vya watu.
Okay.
Vyombo vya watu wameinvest hela. Hawezi kuplay kitu ambacho watu hawataki kusikiliza.
Kweli.
Wanataka kuweka kitu ambacho watu wanakipenda, kitu kiwe kizuri. Sheria kwamba kwa lazima kama wasanii ni jukumu letu kufanya kazi iliyokuwa bora, kana kwamba hata mwenye media hataki astaki hataki kupiga kazi yako.
Kwa hivyo lazima apige kazi yako.
Kama sio kupiga atakuzungumzia, na asipo kuzungumzia imcost.
Kwa hivyo wewe unaona kwa maoni yako labda kuna kuzembea kidogo kwa sababu watu wamekuwa wakielekeza lawama sana katika media houses na nini. Unaona kama kuna kuzembea kidogo au labda environment?
Mimi naona sio kuzembea. Iko hivi. Unaona kwa mfano kama applications, kuna times zinafika zinakuwa ziko updated.
Yes.
Yaani inakufuata tu Instagram inakwambia wewe update.
Yeah.
Na sisi lazima tuwe makini kwa tuwe tunajiupdate mara kwa mara. Usipojua vitu vinabadilika, unakazania kupiga vitu vya kizamani. Watu hawezi kupiga kazi zako, watu hawezi kuzungumzia. Lazima uwe mjanja, lazima uwe mtu wa matukio, lazima mtu afanye kazi nzuri, Lazima mtu akutengeneza stories.
Staying relevant.
Yani lazima ukae kana kwamba hii ni media inatamani tu, yani huyu kuzungumzia, yani warahisishie.
Eh?
Ukija kulalamika upige nyimbo yangu, bro.
Na sasa pia controversy unaweza kuingiza pale mbili tatu.
Mimi nalisema, silisemi hilo kwa sababu eti na media sasa hivi. Hapana. Nishai kulisema hilo before na nalisema na leo.
Okay.
Mimi nasema mimi jukumu langu ni kuhakikisha na sasa hivi pale kwenye TV au kwenye radio nifanyaje paka wanizungumzia wanipige. Nifanye kazi nzuri, nipambane. Tufanye kazi kwa bidii, hakuna media itaacha kuplay content iliyo nzuri.
Haya, wasanii mnaambiwa mfanye kazi kwa bidii. Ndo kazi media watakuwa hawana budi ila kucheza mziki. I don't know, is there other calls?
Yeah. Let me read some comments here from Facebook.
Yeah, then we'll pick up a call.
We have people saying hello, Rose Mkimbo saying hello, Tabiwa Duncan saying Diamond Shikamo.
Yeah.
We also have Kathy saying Kweli Diamond, he's cool peeps, fun, fun interview. Oh, we have Judith Ochola. She's upset. She's saying, how are we choosing calls to pick? It seems we have to know someone to pick a call. No, we picked them in the order that was received.
No.
Yes, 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 we did. But you have a lot of people coming in. Oh, Cynthia's asking Diamond, what's your favorite food?
Aha.
Yes.
Aha.
Oh, someone's trying to make a meal for Diamond.
Yes.
Unajua amesema huu mwaka inshallah, maybe. So maybe she's trying to find a segue.
I know.
No. Ubwabwa na maharage.
Ubwabwa na maragwe.
Maybe.
Ah. Pilau, biriani, mishkaki.
Yani kiukweli inategemea, it depend.
Eh?
I'm not really sure, like inategemea, sasa sijui mwenyewe.
Ubwabwa na maragwe. Damu. Wewe tushangaza sana. Wewe mtu umetembea dunia mzima, umekula pizza, umekula. Eh?
He's from Tandale.
Ama still a boy from Tandale.
A boy from Tandale.
Kabisa. Kabisa.
Okay, now let us see. 2873. Thank you for calling the OneMic Show. This guy has pestered me. So introduce yourself, please.
Yeah.
I just pestered you. I was like, funny, funny. Nixon from Boston.
Okay, Nixon.
Karibu,
Karibu.
Can you hear me?
karibu Nixon.
And Nixon, you have to speak in Kiswahili.
The unofficial Boston
Tuende kazi.
Boss.
promoter.
Yeah, you have ongea Kiswahili, Nixon.
Okay. Aya, wacha basi. Diamond, la kwanza karibu Boston.
Asante.
Na karibu America.
Asante.
And then my Swahili ends there. Now, my question to you is very simple, actually. Again, I've been a fan of yours and obviously East African music for a very, very long time.
Sure.
And I have seen the growth of music from Tanzania, especially, when, you with your talent and your brother.
Yeah.
Now you call him your brother, Ali Kiba.
Yeah.
And obviously, the little competition that was there, which was very healthy, I have to say, because you guys do your shows, you do your things in a different manner. You have your style, he has his. But I think there's enough room for everybody. So I like that a lot. So first and foremost, shukran sana. Then my question to you was this.
Nashukuru.
This year, we had the honor of BET Awards, saluting one of us in Africa, Davido. And my question to you is, what is your opinion on that? And again, like my friends here, the host of the show will tell you, how can we help you guys when we are here to spread your word? How can we get in touch with when you release your new music, so that it can feature on this radio station and other radio stations that we have in the diaspora? We have an outlet where we can push this stuff out for you guys. But I'm very, very happy with what you guys are doing. And by the way, congratulations on your new addition, your baby and all that good stuff. And good, good work.
Thank you so much.
I can't wait to meet you in Boston. Ukikuja Boston, tutakuwa mlangoni pale.
All right. Speaking of how you guys can
Thanks, Nixon.
Thanks.
support us, it's just, first of all, as I say here, we need to work so hard. We need to make sure that we produce nice music so that it can be even easy for you guys to promote it. It can be easy when you talk to a person who doesn't know anything about music to be convinced when he watched the video or he listened to the song. So, and you guys should not give up on promoting our music anywhere that you guys can reach, because that would be a big support. Apart from that, speaking of the BET this year, I think Davido deserved that as well. And I was very positive seeing nowadays we can go collect the award in front of everybody.
Okay. It's not given in secret.
Yeah, you see, so at least now we can see our music is getting more and more big in the world.
And I hope next year we're going to have East African artists as well. And I can't complain why we didn't have East African artists this year. But I think sometimes those things happen. It's the same thing like we can't see Ronaldo and Messi in the World Cup.
Okay. Yeah, because there was no nomination.
You see, nowadays, it's like, those things happen sometimes.
Ona shatolewa kwanza.
We'll come back to that. But this call has been waiting for a while. Thank you for calling the OneMic Show. 5820. Tell us your name and where you're calling from.
This is Jackie. I'm calling from Baltimore.
Hello, Jackie.
Jackie.
Jamata, otherwise.
Oh, Jamata.
This is Jamata.
Jamata, yes, we know you.
Yes.
Karibu sana for the first time.
What's up?
Jamata, na mimi si radio, oga, oga.
Uh-huh.
Anyway.
Yes. You know what? I'm calling because I'm trying to find out. I'm like, Diamond bana, how can someone in the diaspora nawezaje kufanya collab na yeye?
Yes.
Mi pia ni msanii.
Jamata, by the way, ni msanii.
Ako Baltimore.
Oh,
Yeah, yuko Baltimore.
She lives in Baltimore.
Oh.
Yeah.
that's perfect.
Nimetuma emails, nimechoka.
Oh, go ahead.
I'm not really sure if you sent your email to the right email address.
Hey, maze.
Which email did you send to?
Jamata.
Oh man, I'd have to look it up. It's in my notebook. But I did send emails, at least 3.
Yeah, just go
And I've asked for the last 2 years.
through my Instagram's bio. You will see the email. Send your email, and I will make sure that I go through it tonight.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
Personally, like I go by myself.
Yes. Listen to Jamata, and I will do that. I'll send you an email.
But make sure whatever that you send to me, it makes sense.
Send a DM too.
When it comes to music,
Yeah. I can tell you.
it has to be perfect music.
I can tell you. Can you tell him, please?
It has to be perfect music. You need to give me a proper direction of how you want to do your project.
Yes.
If it won't make sense,
Bahati mbaya.
but
She makes good music. There was an incident, but that's a topic for another day with another con artist of DMV.
Another day.
Yeah.
But yeah, she's musically. In fact, at one time I was asking her, and she said she put it on hold to focus on other things. But maybe this right here
oh,
Yes.
Yeah.
might actually jumpstart.
yeah, it could be something. Yeah, for real, for real.
Yeah. So, yeah.
Anything can be possible.
So,
So just make sure that you send me whatever you send me is right, is on like 100% right, so that it can be easy for me to share that with my management to convince them. Unless otherwise, if they see something that it's the and I don't know if you get my point, but I
Awesomeness.
oh, we got your point.
hope you get it.
Alright, Jamata, alafu unaweza kunitumia pia mimi kwa inbox yangu pia mimi tufanye vetting mwanzo kabla utume.
Who is this Ali? Who
Eh?
Ali.
is this Ali?
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, Tatuma.
Tuma kwa inbox yangu pia tufanye vetting mwanzo,
Tatuma, asanteni.
Aya.
tufanye review.
Yes.
Asante Jamata.
Eh.
And
Wacheni ufala, mnamishacheki hiyo story. Lakini kesho tunakutana, show lazima ni come.
yeah.
It's my birthday today and tomorrow it's on.
It's your birthday today as well.
Okay.
Yeah, but she's coming tomorrow for the show.
I'm gonna give you a gift. Make sure you remind me when I get there.
Gift, gift.
Oh, Jamata, gift.
Trust me.
Gift.
Yeah?
Ama Diamond anipe gift nikuletee.
I promise.
No, Diamond has promised to give you a
That's a promise.
Tafadhali, so niambie tu nikuje tu nikae VIP angalau nimwache akiperform.
gift.
Ah, jamani, ni birthday yangu
Eh?
Joe.
leo.
Haya.
Anipatie tu your favor tu. Anambia sikiza tu, that's it. Just sit over here and watch me performing. That's it. I'll be happy.
Okay.
Like where? Like so you coming tomorrow, is it?
Yeah, she's coming tomorrow.
Yeah.
Yeah, that's not even a discussion, yani.
Yeah, come and I'm gonna have you a gift, just special for your birthday. Actually, two gifts.
Hey, how many gifts are you taking,
Awesome.
Hey.
Hey,
Diamond, man?
Like, I'm a giveaway type of person.
it's Simba. It's a boy from Tandale.
Like,
That's a jealous.
Awesome! Lazima takuja.
We're jealous.
Relax.
I will be there. Jamata will be there tomorrow. Thank you
I'm
All right.
so much, Diamond.
hating.
You are IT cap.
I can't wait to see you tomorrow, but
Me too.
All right.
I can't wait. Thank you.
Okay.
Yeah, we have a good question here. Someone's like, we want to hear your voice more. They're saying, how come you don't sing the high notes like before?
they should come tomorrow. They should come tomorrow.
They should come tomorrow.
Yeah, they should come tomorrow.
Oh, okay. You hear that, Cynthia? Make sure you're at the show tomorrow.
Eh?
If you can't make it, make sure you're in Boston.
I'll do all the high notes.
Yeah.
Hakuna hata hint kidogo ama
Yeah, a
I wish I can, but
eh?
little something for the ladies here on the Facebook Live.
Eh, kidogo tu.
they need to come tomorrow to witness the
They need to come tomorrow.
Okay,
magic.
Oh.
before somebody's asking here, since you've talked of music diversity by collaborating with different artists, what plans do you have with unusual African music from, say, Ethiopia, or basically music from North Africa or the islands? Kama Ushelisheli.
But why is that unusual?
Yeah.
Why is it being called unusual?
No, hey, I'm asking a question. I mean, I am delivering the question.
Okay.
Don't kill the messenger.
Just deliver the message, isn't
All right.
That's all I'm doing.
Yeah.
Knives are out, man.
it?
Eh, I know, like that's just,
Like, so the question was like, how do I do with those type of music
yeah.
Yes, like you, diversity.
when it comes to do song with them? What do you mean, like doing a song with them?
Well, yeah. What plans do you have with unusual African music?
So yeah, I guess more or less,
Hiyo question pia, I'm also not understanding.
unusual, like, Ethiopian music, I guess the traditional.
Yeah.
What's your plan, or if any?
Well, I've been doing different collabo with different artists from the different part of the world, and those songs are not out yet. Like past 6 months, I've been working on my TV. That's why, and I stopped doing anything about music.
Okay.
Hadi nilivyokuja huku sasa hivi, I think the only right, I mean, baada ya kutoa albamu yangu ya Boy from Tandale nikawa nina deal na masuala ya TV.
Yeah.
Then ikatoka African Beauty, ikatoka tena Kwangwaru, lakini sikufanya chochote. Sasa hivi ndio nimeanza tena, so na nimeanza straight kuja kwenye tour na zitaanza kutoka nyimbo sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Tu Ethiopia pia nimefanya nao.
Okay.
Yeah, tofauti tofauti.
Oh, okay.
Unajua collab zinasaidia sana kuingiza muziki wetu kwenye nchi zingine ambazo hazijui lugha zetu.
Ah, okay. And it's interesting. Na hata pia local East African music, unaona kama Salome kwa mfano, kulikuwa na ile nyimbo ya Maria Salome ambayo tulikuwa tumejua kwa miaka nyingi, lakini ukaitoa kwa design nyingine tofauti, watu wakaisikia kwa njia nyingine, na pia watu wakaanza kumkumbuka Saida Karoli ambaye alikuwa ametia fora wakati fulani pale, lakini akanyamaza.
Kweli. Kweli. Kabisa. Kweli. Kweli. Saida Karoli, yeah. So
So do you have plans pia kwenda katika hizi traditional music?
well, kwa nchi zingine lazima mpaka ujue nyimbo ipi na hit, ndugu yangu. Sio ukaja kachukua nyimbo ya zamani lakini kumbe ilikuwa ipendwi ukalaza uso. So lazima ujanja.
Oh man. All right. So the time is running out.
Yeah. I just have one more question.
Sure.
Okay.
Right? So Diamond, how do you stay focused? Because it seems like, there's people around you. They might be loud on social media. If you listen to what I'm saying, but not what I'm saying, it's people who've associated with you who might be a bit loud on social media, have people riled up.
Yeah. Yeah.
But how do you focus on the music? How do you focus on the children? How do you move forward?
Like you just need to have plans in life. That's a very important thing. I've been telling even my management.
Unajipanga.
I was talking to my management when I was focusing on my TV. My management used to talk a lot, like why you are not recording. Like I never been to the studio for almost 6 months until I go here. There's a song I've done with Morgan Heritage and Shatta Wale from Ghana.
From Ghana.
Okay.
Yeah.
That was my first time recording since umwaka umeingia. So you need to have plans in life. So unajua kabisa kama mwezi wa kwanza nitafanya hichi, mwezi wa pili nitafanya hichi. Nikamwambia unaona watu kama kina Beyonce, kina Jay-Z hakurupukagi tu kwa sababu ya miamko ya watu kwenye mitandao. Lazima una plani yako.
Yeah.
Kuna kipindi hapa katikati wanasema Diamond umepungua sana. Nimepost picha juzi anasema Diamond tumeongezeka sana. Sasa yani lazima ukiwafuatisha wala huwezi kufanikiwa.
Yeah.
Jua goals zako ziko wapi.
Okay.
Ziba masikio, fuata akili na kuambia kwenye kichwa kama Diamond. Twende hivi. Ukifikisha, unajua kila mtu ana maoni yake na yuko right. Nikikwambia mfano hapa nikichora number 6, kwako utaona ni 9.
Yeah.
Kwangu mimi itakuwa ni 6. Doesn't mean I'm wrong, doesn't mean you're wrong. You're right.
Right.
Huo ni mtazamo wako na huo ni mtazamo wako. So fuata mtazamo wako kwa sababu ndio utakuongoza.
Okay, usikae ukingoja wengine.
Hii ni maneno ni hapo. Na ukishakuwa maarufu watu lazima wazungumze. Na wakati mwingine wazungumze, wengine wanakupenda, wengine hawakupendi. Sasa kupata muda wa kuchuja utapoteza muda wako, muda wa kuchuja akafanya kazi.
Kweli.
Mara mtu ashakutukana pale bure.
Hii yani afu utakiwe mtu wa hasira za karibu. Hautakiwi mtu wa kupanic. Yani wao wote wako pale kwa either mtu akikutukana akifanya, wote wako pale kwa sababu una nguvu, una influence kubwa. Mwenyezi Mungu akubariki. Shukuru hilo jambo.
Okay.
Alafu fanya kazi.
All right, Diamond Platnumz.
You hear that? Focus on your goals. Even if people around you are loud on Instagram, wherever,
Absolutely. Focus on
And Instagram can get noisy.
focus and have a plan. And have a plan.
kabisa.
There you go.
Yeah. Instagram, Facebook can get very noisy. Now the stuff that.
Alafu usiwe mtu wa kujibu.
Snapchat.
Mimi sipenda kujibu vitu mpaka sometimes watu tunakuwa nao nakasirika. Kwa nini hilo swala ulizungumzie? Anasema sasa nitamjibu kila mtu nikisema hivi na kisha atauliza tena hivi.
Okay.
Kwa nini hujalala? Kwa nini umelala? Nimechoka. Kwa nini umechoka? Nilikuwa nafanya kazi. Kwa nini umefanya kazi?
Okay. Haya, na mimi na swali yangu moja ya mwisho nataka kuuliza before tufunge show, because I know hizi maswali hapa katika Facebook na watu wapiga haitakwisha.
Sure. Yeah.
But let's
Can you just say happy birthday to Rose? She's been typing here 5 times.
Happy birthday, Rose.
Hey, Rose.
all right, Rose, it's your birthday.
You hear that?
Is Rose coming tomorrow?
No, Rose Mkimbo's in Texas.
Oh, then she'll wait for Dallas or
Oh, see you there.
No, she's in Ohio.
Houston.
Are you in Ohio? Rose Mkimbo, yeah, she's in Ohio.
Okay, then if she didn't go for the Columbus show, I don't know, maybe she might wait for next year.
Yeah. How bad?
Yeah. So mi na swali yangu moja ya mwisho, like, and I don't know how you'll take this.
Aliangulia. Okay.
Yeah.
Kuna kolabo nyingi umefanya, domestically na pia internationally, lakini kuna kolabo moja kubwa sana Kila mtu anaingoja, which possibly might be the biggest collabo in Africa. Sijui kama itakuja kufanyika. Na hii ni collabo kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba. Will this ever happen?
Of course, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Unajua katika maisha kila kitu kinahitaji right time kufanya.
Okay.
Msifanye tu kwa sababu wote mna talent, msifanye kwa sababu mmekaa sehemu moja, au msifanye kwa sababu wote ni Watanzania, mkae kwa binafsi.
Okay.
Ukichunguza mimi kwa mfano, watu wananiambia mbona unajua kufanya nyimbo, msije kufanya nyimbo na watu wengi. Kwa mfano Kenya, sijabahatika kufanya nyimbo bado na mtu kama Bahati, mtu kama Willy Paul, mtu kama Nyashinski, mtu kama Sauti Sol.
Yeah, lakini ulifanya na Akothee.
So yeah, because you see, so kila kitu kina muda wake na Mwenyezi Mungu anapanga vitu katika mstari mzuri kuliko sisi.
Yeah.
So kila kitu kitawezekana, watu wasubirie tu, watuombee uhai mrefu, watuombee tuzidi kuwa na talent zaidi na tuweze kuwakilisha vyema Afrika Mashariki yetu kwa pamoja.
Okay.
Wahenga walinena kilicho na mwanzo hakibudi kuwa na mwisho. Meli imetia nanga.
Nanga.
Yes, I know a little some DMK. And this is, we have interviewed DMK. I mean, we have interviewed Diamond before on the phone.
On the phone, yeah.
But this is his first time in studio,
Kilimanjaro.
Yep.
live and direct in Kilimanjaro studio.
Yep. Yep.
Yes.
Kwa nashukuru sana.
Which means that his cherry just got popped.
Uh-huh. Just got popped. Karibu Kilimanjaro.
Oh my gosh.
That's a tradition in Kilimanjaro. That's a tradition in Kilimanjaro.
Hey, cherries get popped over here, bro.
Hey, you know.
I can tell.
Yep, every time, every time, every time.
And you are not excluded from it.
Yep, no exceptions.
Even JP, even if he hasn't said anything, but this is his first time here on the OneMic Show in Kilimanjaro.
Uh-huh. Uh-huh.
His cherry, Sindio?
Oh, ni mara yake ya kwanza Kilimanjaro. God damn, I didn't even know that.
And his cherry just got
Just got popped.
Oh my gosh.
higher.
Aye.
Yes.
There is John Legend, aka the DJ.
John Legend mwenyewe. John Legend karibia, John Legend karibia, karibia.
Like,
Huyu.
Karibia watu wakuone kwa kamera.
Wako na huyu hapa.
yeah.
Wanakuuliza, wanakuuliza,
Yeah.
Actually, I'm his official DJ.
wanakuuliza. Aha.
Yes, DJ Ron.
RJ the DJ, Romy Jones.
Mm-hmm.
Romy Jones.
Yeah.
Lakini kuna wale wanataka kuita John Legend.
Yeah.
Let them do that.
Ulrika, hot chick, will be there
Haya.
Ciao.
Haya.
tomorrow.
Wala.
By the way, my American tour is coming soon. This end of this year, actually.
Oh.
Shout out to my brother DMK.
Okay.
He's gonna make it happen.
Okay.
All right.
Yeah.
Okay, so if you want to know how to meet
Actually, I have my song right there. My DJ is gonna play for the closing the show.
okay, all right, all right. So ngoja, ngoja.
Before you go, DJ, RJ, wait.
RJ, rudi hapa, rudi hapo, sio na haraka.
Yeah.
I thought you were closing the show.
No, thank you for coming.
All right.
But as it's tradition, since it's your first time on the OneMic Show right here in Kilimanjaro Studios, your cherry just got popped.
Yes. Uh-huh. Your cherry got hapo.
Yeah.
Yeah, baby.
Haya, na wale wanataka kujua mambo ya DJ RJ, you know, you inbox me.
Mm-hmm.
Unani inbox mimi
Inbox Ali,
Actually, my Instagram is ROMYJONS.
mwanzo.
Romy Jones without E.
Romy Jones without E.
What?
or you can slide into Ali's DM.
Yeah.
Slide into Ali's DM.
Ikiwa kupata hiyo spelling vizuri, slide into my DM and then ndakuelekeza huko.
Thank you so much, guys, for tuning in. Thank you so much, Diamond, for coming through. Maze, tomorrow, have a fantastic show.
Asante.
Tomorrow, I mean July 3rd.
Yep.
Yes.
Pale Power.
Power.
Yeah.
And remember, get your tickets. It's very simple. Eventsnation.co. A general admission, $30. VIP cut the line, 75.
Oh, they can pay at the door too.
Or you can pay at the door too. That's not a problem. And congratulations to our winners.
Yeah.
You know how to get in touch.
Yes. Yes.
And with that, ladies and gentlemen, be blessed.
Thank you.